Inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu inatutakasa.
inatutakasa,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena mema.
Damu inanena mema. Bwana Yesu.
Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru kwa wakati mzuri huu ambapo umetusaidia kuanza kuifungua ibada hii. Tunaweka wakfu mbele zako tukiomba kibali chako na mkono wako ukatawale Bwana. Roho wako Mtakatifu akatawale na kusema katikati yetu. Utukufu na heshima ni zako, tukizungusha wigo wa malaika zako wakisema mahala hapa, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tunaiweka wakfu mbele zako tukiomba Mungu sema nasi kwa utukufu wa neema yako Bwana, ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Bwana Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Wewe mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Bwana mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Wewe mwambie Farao, Bwana nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Bwana mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri. Basi tuimbe wimbo wa kuabudu ili tuingie kwenye neno. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe unayetujali, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Tunakualika katika ibada hii Mungu, tukiamini kwamba wewe ni mwaminifu, ukatembea pamoja nasi. Utukufu na heshima ni zako, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tunaomba na kushukuru Yesu, amen. Ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4. Twende kazi. Twende kazi. Basi kasome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Neno la Bwana linasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ndugu yangu, nataka nikwambie, kwa sababu ya upendo wa Kristo aliyotupenda sisi, Bwana Mungu akaamua kumtoa mwanawe Yesu Kristo. Za kusema mbele za Bwana, lakini kwa sababu ya dhambi ambazo tulikuwa tumezitenda, Bwana akaamua kuona kwamba amtoe mwanawe pekee aje kutukomboa sisi. Maana nataka nikwambie, kila mtu atakayemwamini Yesu Kristo atakuwa na uzima wa milele, bali usipomwamini Yesu Kristo utakuwa katika hukumu ya milele, ambayo baada ya kuwa hapo watu wengi watasimama, kwa sababu Mungu utasimama pamoja nasi. Baba, tunakuamini kwa sababu wewe ni mweza wa yote.
Jamani, wateja karibuni.
Upo?
Nipo mteja wangu, karibu sana.
Asante.
Karibu sasa biashara.
Aise, kwanza namshukuru Mungu, zile furu ambazo siku ile uliniuzia zilienda kwa haraka sana.
Nilikwambia baba, mimi damu yangu imechemka haijalalalala.
Amina.
Karibu tena. Kwa hiyo leo unichangii mteja wangu.
Ndio maana umeona nimepita huko kote, nimerudi tena, nimefika hapa leo tena.
Haya, karibu.
Leo na bei gani?
Leo na bei ndogo sana, usijali kabisa mteja wangu.
Leo unaziuza shingapi?
Kwa leo nauza 20,000 tu, usijali mteja wangu.
Haya, sawa. Kwa leo siwezi kubishana na wewe kwa sababu siku ile ulivyoniuzia kwa amani tu, kwa roho safi, na Mungu akaigusa biashara yangu ikaisha safi, na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Sioni kuna sababu leo tena tubishane. Hizi hapa.
Jerome.
Za siku ndugu yangu.
Jerome. Eh bana eh.
I say.
Za siku.
Ni kweli?
Mwanangu
Kadaraja huyo.
Jerome huyo.
Ah, Jerome mie ndugu yangu.
Unanikumbusha mbali ndugu yangu, yani ile mambo ya shuleni kule.
Ah. Eh?
Ah, si ni aje ni aje. Nilikuwa unapenda kuimba sana pale.
Poa.
Yaani peke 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 peke.
Kwa noma noma mwanangu.
Ushachaka ndugu yangu.
Ah, sema ndio hivyo mwanangu, tukikua tunaacha, unajua.
Eh bwana, karibu kiti.
Kweli?
Fanya hivi. Wewe sasa wangu nije ndugu yangu.
Ah, ina noma, ina noma, subiri. Ah, kadaraja huyo.
Eh.
Ah, ndugu yangu.
Bwana Jerome.
Eh bwana. Kadaraja huyo. Kadaraja wewe.
Eh.
Kadaraja wewe huyo. Ah.
Ni mwe mwenyewe mune.
Aisee, karibia miaka mingapi? Sio 6 7 hivi ndugu yangu yani.
Itakuwa ni minne ndugu yangu.
Mimi
Minne. Itakuwa ni minne. 2020, 21, 22, 23,
20. Eh. 24.
24, 25. E bana e.
26 7.
Miaka 7.
Aisee.
Ehe, ulikuwa wapi?
Ah, ndugu yangu. Tulipomaliza chuo.
Ndio.
Ah, ndugu yangu.
Ndio.
Tulipomaliza chuo bana.
Ndio.
Nilipata chongo mchongo hivi nini?
Sawa.
Kanimechakulia Kenya.
We. Ah?
Kanimeenda Kenya kule bana, kuna ndugu yangu mmoja William Ruto mwenyewe.
Kwa William Ruto. Kwa sababu unataka hata unaongea hata Kijaluo ndugu yangu wewe.
Ana kijojua chanade, unajua.
Ojo mabele.
Chema mbele. Ah, isee ndugu yangu. Eh?
Ah! Eh bana niambie.
Vipi lakini baada ya chuo unajua tulipotezana.
Ah.
Na hivi ulibadilishaga simu?
Bana sijapata simu. Issue tu niseme jambo moja.
Ndio.
Tulipohitimu pale mafunzo pale.
Ndio.
Unakumbuka? Yangu mimi nikawa nimepata cheti cha trafiki.
Yeah, traffic. Yeah. Naelewa mambo yako kabisa hayo. Mambo yenyewe.
Ya, okay, yani kabisa kabisa.
Traffic mwenyewe huyo.
Lakini sasa ndugu yangu nikwambie,
Ushaingia lodi? Eh?
kama huna refa kule mbele kule, kama huna refa, hakuna lolote ndugu yangu.
Eh. Eh. Usiniambie.
Mpaka sasa hivi ni miaka 7 sina kazi ndugu yangu.
Usiniambie ndugu yangu.
Sina kazi Jerome.
Usiniambie ndugu yangu. Miaka 7.
Miaka 7.
Yaani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
3, 4, 5, 6, 7.
Una kazi na una degree zako.
Sina kazi. Tena nina cheti sasa kimo humu ndani kimekaa kinaozeana tu.
Ndugu yangu nakujua vizuri. Wewe mvivu ndugu yangu, hujatembea.
Sasa ndugu nitatembea wapi? Wewe mwenyewe umehitimu kaondoka.
Hujatembea. Ndugu yangu, hujaenda kwenye mataasisi, umeona? Hujaandika, umeandika barua kweli za maombi?
Barua za maombi nishaandika si chini ya 20. Nimeandika barua ya nifanya kazi ya ulinzi wapi? Kwenye benki Azania pale.
Ndio.
Sikufanikiwa.
Fanikiwa.
Nikaandika tena ya maombi nyingine Suma JKT.
Ndio.
Nikafeli. Kwa hiyo Jerome ndio nikwambie mpaka uwe na refa.
Da. Da. Siamini ndugu yangu. Unajua bana, Pale.
Ndio.
Unajua ulikuwa ni mwanafunzi wa kipekee nakumbuka eh?
Nafahamu kabisa.
Malecture alikuwa anakukubali sana ndugu yangu.
Wananijua mpaka simu tu anapiga sema hata
Alafu unabomoa mwanangu.
Ndio.
Siamini kama kuna umekosa kazi. Kama barua umeandika, umenanili da.
Ndio.
Sema nini? Swali.
Sawa.
Mimi kuna mchongo nausikilizia.
Ndio.
Anasema huo mchongo mwanangu ni nje ya nchi.
Ni nje ya nchi.
Nje ya nchi huko. Tunataka tuende Oman huko, kuna mchongo kwa Oman.
We, kwa Waarabu?
Kwa Uarabuni.
Uarabuni.
Uarabuni ndugu yangu. Kuna mchongo nausikilizia hivi. Nadhani Mungu akijalia mwezi ujao nitakushtua.
Ndio. Utanistua.
Nitakushtua ndugu yangu. Wewe damu yangu ndugu yangu.
Au ndo maombi ya mchungaji nini mwana?
Unajua nimeshakuja ndugu yangu. Nipo, unajua?
Babu nimekauka.
Si unajua eh? Yaani Jerome Kadalaja.
Jerome Jerome
Jerome. Kadalaja. Unaona? Ndio hivyo ni hakuna Kadalaja bila Jerome. Hakuna Jerome bila Kadalaja.
Baba Baba mbona kama vile amekuja Mungu hivi mwana?
Ndugu yangu. Bwana ndo shafika ndugu yako, nilikuwa nakutafuta ndugu yangu. Nakutafuta, nitakupeleka Mombasa, mama kule huko nini baharini wapi wapi huko Nairobi. Kana kupiga kwenye simu.
Sasa ndugu yangu Mombasa hapo mimi wanasikia Mombasa tena kusikia Mombasa ndio hivyo yani.
Hivi kwa hiyo mara mwisho ulikutoka Dar kule chuoni kwa kuja moja kwa moja nyumbani.
Nienda Disney. Dodoma pale makao makuu.
Ulienda Dodoma.
Makao makuu pale.
Aha. Yudom.
Kipindi wanafungua ile cha ikulu ya Chamwino ile. Tuko kule kule kabisa.
Kule kule.
Lakini cha ajabu. Tizi ndugu yangu sina kazi.
Da. Chamwino pale.
Chamwino pale ndugu yangu.
Chamwino wenyewe.
Wanaifungua hivi tunaiangalia hivi, yani Rais Samia anaifungua pale. Tuko tunamwangalia kabisa hivi.
Bana, rais huyu hapa.
Rais huyu hapa.
Kadaraja huyu hapa.
Kadaraja yuko pembeni kwa anamlinda rais.
Bana. Kwa hiyo ndugu yangu baada ya hapo ukaamua urudi nyumbani nini?
Rudi nyumbani ndugu yangu huko swala huko kama shamba hamna, mama naye yupo tu ndugu yangu hana hata shamba lolote lile, anaganga tu hivyo njaa hivyo hivyo.
Kumbusha, mama yupo au katoka?
Masa bana hayupo.
Hayupo.
Ameenda kumshirikisha za kuuza samaki.
Bana.
Anauza samaki yule mama yule.
Sasa akija msalimie.
Sawa.
Unajua mimi mwanae hapa kinoa anafurahi kweli, unajua?
Nikimwambia bana mwanao Jerome amekuja. Oa. Nikimwambia mwanao Jerome amekuja, anaweza akasema mfuate sasa hivi, mfuate mwanangu Jerome.
Najua, simu zitaita, simu zitaita.
Simu lazima zitaita hapa, lazima ziite.
Sema nini ndugu yangu?
Oya.
Mimi ngoja kuja kusalimia hapa.
Sawa.
Sema nimekumbuka ndugu yangu. Unajua miaka 7 ni mingi.
Ni mingi sana jamaa.
Nikasema bana, ngoja kafikie ndugu yangu. Sema hapa simu nyingi zinaita hapa, kuna mtu anafuatilia.
Ndio. Sawa.
Sema ngoja mwanangu, mimi najua mwanangu, najua maisha ya kijijini hapa.
Ndio. Da.
Kidogo. Na maisha ya kijijini najua yako very hard sana. Unajua hata kupata hela vocha ndugu yangu.
Yaani ni kipengele.
Ngumu. Ndugu yangu bana, nimepambana huko na kidogo hiki hapa ndugu yangu.
Ndio urafiki ndugu yangu.
Yangu 6 7 Hii bana 8,000.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi buku nibaki nalo la nauli. Maana nataka nitembee kidogo niende Niende town Nata pale.
Town. Ah, uingie Nata.
Bana, itakusaidia ndugu yangu, sawa?
Jerome.
Bana.
Jerome.
Kwa hiyo basi mimi
Basi ndugu yangu. Uingie Nata.
Bana.
Jerome. Daraja Jerome. Jerome.